Maafisa wa elimu mjini Narok wamefunga shule ya msingi ya Seventh Day Adventist na sekondari msingi baada ya mwanafunzi mmoja wa kiume kuuawa kwa njia isiyoeleweka. Maeneo kadhaa ambapo marehemu anadaiwa kukumbana na mauti yake yalikuwa na madoadoa ya damu, haswa katika vyoo vya wavulana shuleni humo alimopatikana amefariki. Akizungumza katika shule hiyo, mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti ya Narok Apollo Apuko amewarai wazazi kuipa muda serikali inapoendelea na uchunguzi. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Level 5 mjini Narok.
Hapa ni jirani yangu hii shule, na tumeshangaa usiku mzima hakuna kitu tumesikia wala ndulu ama nini. Tumepatwa na hofu, tumepigwa na butua ya kwamba mtoto anaweza chinjwa kama mnyama. Tuko na hofu kama wazazi, na tunaongelesha nchi nzima, tuko tayari Narok kushikana, tuwe sisi wenyewe ndio tutakuwa tunalinda, lakini tuko na swali ambaye inatukita mizizi ya kwamba hatukuelewa na hatukuitwa, mtoto anachinjwa, anakufa, anaaga. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ambaye iko kwa kiti iweze kutusaidia, tushikane pamoja, tuweze kujua mwenye kutenda hiki kitendo.
Na kila leo asubuhi napata mtoto kuuliwa ndani ya choo na chini kaa kuku. Nikuuliza jana usiku kuamkia leo, kukuulize hii shule ni ya bondi ama ni ya tondo? Dom ni ya nakaaje?
Because according to what we've gathered ni kwamba the young boy had been killed, had actually been found murdered katika kitanda, and from what we also gathered ni kwamba the incident might have happened at night, maybe towards the morning hours. And it's so unfortunate because it is such a rare incident that has never happened in this county and also in this town.